Baba, katika jina la Yesu, asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendeleo wako, asante na kushukuru. Ni kukaribishe katika kipindi chetu cha kujifunza neno la Mungu. Maarifa ni nguvu za mtu za kumsaidia ili aweze kufanikiwa katika kila jambo. Kwa hiyo unapaswa kufahamu kwamba watu wanafanikiwa, watu wanatawala, watu wanamiliki, watu wanaishi kwa sababu wana maarifa. Maarifa yanamfanya mtu aishi. Maarifa yanamfanya mtu awe huru. Ndio maana neno linasema kwamba watu, Mungu anazungumza watu wake, watu wa neno. Neno linazungumza na watu wake, linasema watu wake wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ukikosa maarifa umekosa nguvu. Ukikosa maarifa umekosa ulinzi. Ukikosa maarifa unakosa ushindi, ushindi juu ya afya, juu ya maadui wa afya yako, ushindi juu ya maadui wa familia yako. Fahamu kuwa mtu ili aweze kubarikiwa anahitaji kuwa na furaha, na furaha ya mtu iko katika maeneo manne. Sehemu ya kwanza kabisa ambayo imebeba furaha ya mtu ni afya. Mtu akiwa na afya atafurahi, na afya ni udhihirisho wa kwamba huyu mtu amebarikiwa. Afya ni udhihirisho ya kwamba huyu mtu ana maarifa juu ya afya. Kwa kitu cha pili kinachofanya mtu awe na furaha au baraka ni mali. Mtu akikosa mali anakuwa na furaha. Ndio maana unaona watu wengi wanahangaika, wanapigana, wanalogana, wanauana, ni kwa sababu ya mali. Na mtu akikosa mali hawezi kuwa na furaha, na hili jambo ninalolizungumza ni jambo la kiroho kabisa. Sehemu ya tatu ambayo inamfanya mtu awe na furaha katika maisha yake na katika kila anachokifanya ni ndoa. Ndio maana unaona matatizo mengi, watu wengi wanahangaika, wanaenda kwa waganga, wanaenda makanisani, misikitini, sehemu mbalimbali za kiroho au mbele mbalimbali ambapo wamesikia kuna msaada, wanaenda kutafuta msaada juu ya ndoa, juu ya afya, juu ya mali, ili wapate kuwa na furaha. Kwa hiyo mtu ndoa ikiharibika hawezi kuwa na furaha. Ndoa ni sehemu ya furaha ya mwanadamu, na mtu ili aweze kufanikiwa anatakiwa kuwa na furaha. Na Mungu au neno la Mungu linatushauri kwamba tumjue sana Mungu ili tuwe na amani au furaha, ndipo na mema yatakapotujia. Sehemu nyingine kabisa ambayo inamfanya mtu awe na furaha ni watoto. Unaona watu wanahangaika, wanafanya makazi, wanaiba, wanaua, wanafanya nini? Ni kwa sababu ya watoto. Pia utakubaliana na mimi, watu wengi sasa hivi unaona watu wanaenda mahospitalini, kwa madaktari, kwa waganga, makanisani, misikitini au kwenye sehemu za kiroho ili waweze kupata msaada wa kupata watoto. Kwa hiyo mtu akikosa watoto anakuwa na kosa furaha kabisa. Watoto wake wasipofanikiwa anakosa kabisa furaha. Ndio maana katika Biblia haya yote niliyokuwa nayasema ni ya kiroho kabisa. Mimi ni muumini wa neno la Mungu. Mimi ni muumini wa neno la Mungu. Katika Biblia kulikuwa na mtu anaitwa na adui alipoenda katika maisha yake Ayubu alishambulia mambo manne ili kuharibu furaha Alishambulia watoto, akaua watoto wa Ayubu.
Ayubu, ya Ayubu.
Alishambulia watoto wa Ayubu, akashambulia afya ya Ayubu, akashambulia mali za Ayubu, akaishambulia na ndoa yake. Alishambulia maeneo hayo kwa sababu adui Shetani anajua furaha ya mtu iko kwenye haya mambo manne. Kwa hiyo ni vizuri ukawa na maarifa yanayohusu afya yako, ni vizuri ukawa na maarifa yanayohusu uchumi, fedha, kwa sababu Mungu anaita fedha kuwa ni mali yake. Mungu anasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Kwa hiyo sasa, kama fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, tunapaswa kujua kwamba natakiwa kujifunza kwa Bwana Namna ya kuwa na imani ili tupate kuwa na furaha katika maisha yetu. Orabasakala baba shinti lilikipa. Muhimu sana kuwa na maarifa ya afya. Tafuta maarifa ya afya, tafuta maarifa ya watoto wako wapate kuwa salama, kwa sababu adui anapokuja anatafuta watoto anawataka. Kuwa na maarifa yanayohusu ndoa yako, maarifa yanayohusu afya yako. Haya mambo manne ambayo nimeshataja, ili upate kuishi maisha ya furaha katika maisha. Na furaha ni ahadi ya Bwana kwa wote waliomwamini Bwana. Ndio maana Mungu anasema kwamba tufurahini siku zote, tena anasema furahini. Robo sayantalaka paraba ribo sintilike parababa. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Nami niseme kwamba kila palipo na kibali cha Mungu utakuta amani. Kila palipo na kibali cha Mungu utakuta amani, utaona matendo mema. Kila palipo na kibali utaona matendo mema. Na tutajuaje hili ni jema na hili ni zuri? Ni lazima tuwe karibu na Mungu, tuwe na mahusiano na Mungu, kwa sababu Mungu wetu ni mwema, ili tuweze kuyajua mema, hatimaye tuyatende na tuweze kuwa na kibali cha kutusaidia katika maisha yetu.